Kiongozi mkuu wa Iran, Ayatollah Ali Khamenei, amevunja ukimya na kuzungumza juu ya maandamano yanayoendelea nchini humo, ambapo ameilaumu Marekani na washirika wake kwa kuyachochea maandamano hayo. Kiongozi huyo mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amezungumza leo baada ya kunyamaza kimya kwa wiki nzima kuhusu maandamano makubwa zaidi kuwahi kutokea nchini Iran katika muda wa miaka mingi. Khamenei amezilaumu Marekani na washirika wake kwa kupanga maandamano hayo. Kiongozi huyo mkuu wa Iran amesema amehuzunishwa sana na kifo cha msichana Mahsa Amini aliyekuwa na miaka 22 ambaye alifariki akiwa chini ya ulinzi wa polisi wa maadili wa Iran. Kifo chake ndio kilikuwa chanzo cha maandamano yaliyozagaa kwenye nchi nzima. Vikosi vya usalama vya Iran vilikabiliana na maandamano ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Tehran, huku kukiwa na wimbi la maandamano yanayowashirikisha wanawake na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Iran imevishutumu vikosi vya nje kwa kuyachochea maandamano hayo, hasa Marekani na washirika wake, na wiki iliyopita ilisema raia 9 wa kigeni wakiwemo kutoka Ufaransa, Ujerumani, Italia, Uholanzi na Poland walikamatwa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Nasser Kanani, amesema si desturi ya Wairan kujiingiza kwenye malumbano ya kikabila au ya kijinsia. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema maandamano hayo yalihusisha vitendo visivyo vya kawaida, kama wanawake waandamanaji walipovua hijabu zao hadharani na misikitini, mabenki na magari ya polisi kuchoma moto. Tamko la kiongozi mkuu wa Iran amelitoa huku maandamano katika nchi nzima yakiwa yameingia katika wiki ya tatu, licha ya juhudi za serikali kukabiliana na hali hiyo. Maandamano yanaendelea mjini Tehran na katika mikoa mingine, pamoja na kwamba mamlaka imezuia huduma za internet na mitandao ya kijamii. Mwaka mpya wa masomo umeanza na wanafunzi wameonekana wakikusanyika na kufanya maandamano katika vyuo vikuu kote nchini Iran. Kulingana na video zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, wakiimba nyimbo za kuipinga serikali na kukemea hatua za vikosi vya usalama za kuwabana waandamanaji.